Kwangu mimi sikutarajia, na kwa kweli kama ni surprise hii imekuwa ni kubwa zaidi kwangu. Nawashukuruni, asanteni sana. Na imani hata Kulwa na Doto wangekuwepo hapa na wao wangeshangaa kwa tuzo ambazo umeandalia. Tunakushukuru sana, nashukuru pia kwa niaba yao, asante sana. Unazidi kudhihirisha jinsi gani ambavyo unathamini na unavyothamini watu wengine. Mimi nakumbuka tumetafutana sana kuja hapa, na kwa kweli ilikuwa safari na nini, na kama ulisema mpaka tukaonana usiku, na nikasema njoo, akasema nitakuona kesho, akasema hapana, kesho pia sitakuwepo, njoo tuonane. Sikujua na jambo gani, akasema njoo tuonane sasa hivi, na ukaja Ushirombo usiku. Katika risala nimezungumza changamoto kubwa sana ya gharama za kulipia madaktari bingwa. Sasa hili ni swala la kisera, lakini sera hizi pia zinabadilika. Restriction hii iliwekwa kwa kuangalia kwamba unapeleka huduma fulani kituo cha afya kitibu ugonjwa fulani, wakati madaktari pale hawana ujuzi na maarifa hayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba madaktari wenye ujuzi wote wako aidha ngazi ya wilaya, zaidi utawakuta kwenye hospitali za rufaa ambazo ni za level ya mkoa au kwenye zile hospitali teule. Sasa nchi yetu wasomi ni wengi, wataalamu ni wengi, tuna vyuo vikuu vingi. Kila mwaka madaktari bingwa wengi wanamaliza masomo yao. Maana yake ni kwamba kuna siku madaktari hao bingwa wanaosema utawakuta kituo cha afya, kwa sababu wanazidi kuongezeka. Na ndio kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha inaweka mazingira wezeshi ya kuwezesha kwamba huduma hizi za afya katika sekta nzima inatolewa na inamfikia mpaka wananchi wa chini. Tutakapofikia hapo, manake sera pia zitakuwa zikibadilika. Mbele ya safari tuna imani magonjwa ambayo yalikuwa hayatibiwi katika level ya chini yataidhinishwa yaweze kutibiwa. Kikubwa tu ni kuwepo na daktari fulani. Na pia hata zile gharama ambazo hazipokelewi kwenye mfuko wa bima ya afya zitaanza kupokelewa. Na ndio mpango wa serikali kuhakikisha kwamba inaimarisha huduma mpaka leo.